Waja mna mambo, waja mna mambo, siwezi kujitenga kuishi na watu.
Mke wangu baadaye kidogo.
We Maele, hebu simama kwanza. We Maele, hela matumizi.
Sasa mke wangu, kwani uelewi mazingira yangu yalivyo? Nimekwambia kwa sasa hivi niache kidogo, hali yangu sio nzuri.
Hivi unajielewa kweli wewe? Eh? Hivi umenioa au umenioa ili unitese? Ni yako nini ilikuwa? Nifubae? Eh? Najuta, haki ya Mungu Maele, najuta kuolewa na wewe. Unanichosha, unanifaubisha, yani nafubaha mimi. Sina hata nuru.
Jamani mke wangu, mbona kila siku tunarudia maneno? Nishakuelekeza asubuhi wenzio wanavyofanyaga sasa nakuelekeza. Ukiamka asubuhi kama hivi unafuafua kama hivi unatafuta shoga hapa. Unajifanya kama unaenda kupiga na story. Unaenda kuinjinia mazingira ya chai asubuhi. Umenielewa? Alafu mimi mpaka baadaye nikipata mazingira na kutumia mke wangu. Kariakoo pale kuna wagambo, ukitia tu meza yako ya ufundi simu pale au kama unaingiza nyimbo, wanakuja wale wazee na wakija 2000. Ukizingua wanapasua mpaka mbao zile meza. Kwa mke wangu niache kidogo, hebu tumia wanawake wako basi. Utumie vizuri usichana wako bana. Baadaye mimi nakutumia hela.
Hivi wewe mwanaume, hivi bongo wako unafanya kazi kweli? Eh? Ulivyokuja kunioa nikaona mwanaume wa maana kabisa, kumbe shati. Na laiti ningejua naolewa na mtu kama wewe, haki ya Mungu singekubali Maele. Maele unaninyanyasa. Majirani wenzangu wote huko asubuhi wanaamka wanapika chai, vinanukia nini? Mimi mbona hivi? Kwa nini kusiwe kwangu lakini mbona unanifanyia hivi eti?
Sasa mke wangu, hayo yote yanatokea wapi? Sasa sikiliza, mimi nimekuelewa. Ngoja nikaforce Kariakoo pale. Mazingira yangu yakiwa vizuri tu na kutumia hela hata shilingi 3000 fresh.
Hivi mara ngapi umeongea hiyo kauli yako? Ulishawahi kutuma hela wewe? Eh? Maele, nitachoka kukuvumilia. Yaani naona kabisa uvumilivu unanishinda. Hivi wewe mwanaume wewe. Hivi ni mume wangu kweli wewe? Eh? Na kama ulijiona maisha yako bado uliniolea nini mimi? Mimi bado mzuri, bado naita. Mwenzako hata ukiniacha leo mimi mwanaume napata. Tena naolewa vizuri tu. Usijione wewe bora sana kuliko wanaume wote. Nakuvumilia kwa sababu nakupenda mume wangu, ila nitachoka kukuvumilia. Hivi kweli mwanaume anajielewa kabisa niambie eti oh, majirani hapa wasikilizie. Mimi nimeolewa na majirani?
Sasa mke wangu.
Nimeolewa na majirani mimi? Au unataka tuishije humu ndani? Hebu niambie unataka tuishije?
Sasa nifanyaje sasa? Nakuelekeza uelewe nifanyaje sasa? Nimekwambia sina hela, unaniforce, nafanyaje? Nile nyama basi. Nitafune. Fanya kama ndio kitumbua hiki hapa hiki. Kula. Ndio chai hii. Nakuelekeza sina hela, nifanyaje sasa mimi? Unanikera bwana vitu vingine bwana. Mimi napenda ushinde njaa wewe.
Hivi
Napenda ushinde njaa. Acha mambo yako bwana, unazingua bwana.
wewe Maele.
Nenda bwana. Bwana.
Hivi mwanaume kweli nyie chizi huyu? Wewe Maele, nakwambia nitakukomesha we mbwa wewe. Na huko usirudi kabisa katika hii nyumba. Liangalie kwanza, mwanaume chizi hata alijielewi. Hivi mimi nimeolewa au nimejioa? Sasa sikiliza, ukirudi hapa nitakuonyesha mimi ni nani na jinsi unavyotaka kuishi na mimi nitaishi na wewe hivyo hivyo. Anachukulia mimi simple eh? Sasa ataona. Yaani hadi aibu naona mie, aibu naona mimi. Nimepatikana. Yaani mashauzi yote yameniisha siku hizi, napauka mimi. Yaani hadi video zangu kutoka navyo kwetu vitapauka.
Shemeji. Shem. Shem Sharifa.
Oh.
Sharifa, njoo mara moja.
Ah. Mbona mbwembwe nyingi leo shemeji yangu?
Hamna, leo nikaona nje nikutembelea asubuhi asubuhi, maana naona kabisa kuna vitu vinanichanganya hata sielewi. Hebu tuzungumze kidogo shemeji yangu. Samahani, lakini kama nitakachokizungumza nitakuwa nakukera shemeji. Lakini naomba unisamehe, ila mimi ni binadamu. Alafu sasa mimi ni shemeji yako, unajua mazingira yote naelewa. Ila leo kidogo nimebana shemeji yangu. Nisikize wiki ambacho nitakizungumza, naomba tu nielewe.
Kwanza nikukatishe. Kama ni hela sina hela. Maana ushaanza.
Bwana, mimi sio hela. Sio kama nataka hela.
Haya. Haya shemeji nakusikia.
Binafsi leo shemeji yangu nina furaha. Kwanza ninapokuonaga tu shemeji yangu, mimi roho yangu inatulia. Nafurahi. Vipi kwanza bwana yupo?
Bwana hayupo katoka.
Katoka. Sasa leo shemeji, kwa kitu ambacho nitakizungumza, kwanza usimwambie, lakini kiweke akilini.
Unajua sisi ndo mashemeji ambao tunanongwa, lakini nongwa zetu zina sababu. Kwa sababu hii moja, huyu bwana kwanza akupendi. Hivi hilo unalijua ulijui? Huyu akupendi mumeo, nisikize mimi shemeji yangu. Mimi ndo naishi naye yule bwana yule. Ana wanawake chungu mzima shemeji yangu. Kwa leo nikasema ni bora nimuwai akiwa kashaondoka niweze kukuambia ukweli kama kutakuwa na uwezekano wa kuachana naye au tumkomoe mimi na wewe. Mimi nakuelewaga muda shemeji yangu. Kiukweli nakupenda. Nataka niwe na wewe. Na ukinikubalia shemeji yangu, huwezi amini mpaka yule mke wangu na uwezo wa kumwacha. Nikaishi na wewe tu. Shemeji yangu, huwezi kukaa na mtu ambaye hakuthamini. Hivi nikuulize swali. We tangu asubuhi ashakupigia simu? Hajapiga, unaona? Mwanamume kama unampenda mke wako.
Hebu naomba usimame kwanza na maneno yako. Unajielewa na una akili timamu wewe? Unachoongea unakielewa? Sasa kama mimi anipendi, naomba wewe nikupishe ukae humu ndani.
Shemeji.
Tena nitakuachia vyote mpaka vijola vyote nitakuachia wewe uishi humu ndani. Unasemaje?
Shemeji yangu, mimi simaanishi hivyo. Mimi maana yangu ni kwamba nimezungumza haya yote kwa sababu nimeanza kukupenda muda shemeji yangu kweli, yani nakupenda sana. Tena zaidi ya sana. Natamani siku moja angalau tukae kiti kimoja mimi na wewe tufarijiane. Nakupenda kweli Sharifa. Nionee huruma na mke lakini sioni thamani yake. Yaani hata kama nikiwa katika tendo mimi nakufikiria wewe tu. Japokuwa na mke wangu.
Wewe kunitongoza mimi?
Sauti ndogo shemeji.
Usiniambie sauti ndogo tena nitaongeza, alimradi watu wote wasikie. Wewe kunitongoza mimi shemeji yako? Familia yako mwenyewe inakushinda. Mwanamke wako tu raka mbili za kula zinamshinda. Hiyo raka moja ni shida. Kijola anachovaa kila siku mpaka kimepauka. Ndala hajulikani kwenye shughuli wala mitaani. Unanitaka mimi utaniweza?
Sharifa bwana, aliyekuambia mke wangu mimi rakazi na nishinda ni nani? Hivi kweli mwanamke akiwa hali, mwanamke ambaye hali anakuwa katika hali ile, mimi yule simpendi, ndio maana kuna muda nambania mpaka riziki. Mimi si kama ibilisi tu, nakubania mpaka riziki. Umeelewa? Yule simpi hela asubuhi ya kula. Lakini mimi nikiondoka hapa chapati tatu na maharage na supu na kula. Lakini shemeji, nimekuambia hivyo kwa sababu nakupenda.
Una lolote, una mbele, una nyuma wewe. Ndio mimi nakwambia. Kuanzia leo upumbavu wako hapa kwangu ukome. Na ukiniona unione kama kituo cha polisi, mshenzi mkubwa wewe.
Hebu nikubalie ili mambo mengine.
Sikupendi na sikuhitaji tena, ukome. Huu mgulo kuleta hapa, naomba wewe uondoke. Na njia uliyojia hapa naomba uondoke nayo. Fanya haraka bwana, usiniangalie macho kama mchio nani, mjusi.
Hivi jamani, hebu tuende mbele turudi nyuma. Hivi mimi kweli yani nimekaa hapa natomboka hapa kukwambia wewe nakupenda. Mimi sasa nikatembea na wewe. Mimi nitembea na wewe. Ndio fikiri au wazi. Kwa mwanamke gani sasa? Yaani mimi nije hapa najibebisha hapa nakupenda wewe. Mimi nilikuwa nakujaribu tu, nikuangalie mazingira yako upoje, mlaini.
Maneno ya mkosaji hayo.
Au unanichukuliaje?
Maneno ya mkosaji na kuchukulia kama kikaragosi fulani hivi kilichokosea njia.
Cha UTI.
Kilichokosea njia.
Wewe si UTI.
La!
Nakutega ile nakubali.
Halina hata haya. Hivi miji mingine ikoje? Mijanaume mingine ikoje mwanamke watu maskini ya Mungu? Kila siku anahangaika anapita pita haelewi. Ukienda kwake hata kueleweki. Eti nakutaka shemeji, nakutaka shemeji. Huyu mwanaume anajielewa huyu. Hao nikamwambia yule mwanamke wake. Nimharibie kabisa, maana anamfuga lakini afugiki yule mwanaume. Subiri.
Shoga yangu, hii simu aibu naona mimi. Yaani mwanamke mzima simu nayotumia changamoto. Haya, vipi shoga yangu? Mbona umepoza shoga?
Shoga yangu, kuna jambo ambalo limenileta hapa.
Hey, jambo gani niambie shoga yako kama unavyojua nani kakukorofisha huko nikamchefue mara moja huko. Nani kakuuzi?
Poza tu tuweke mchele dada. Kilichonileta hapa. Ujio ulionileta hapa ni mwingine kabisa, sio wa furaha kama ninavyokujaga na furaha zangu siku zote. Kitendo alichokifanya shemeji yangu, yani mwanaume wako Mayele, sijakipenda hata kidogo. Yani amenitibua. Laiti angekuwa sio shemeji yangu, laiti angekuwa ni mtu mwingine yeyote, ungesikia mambo mengine.
Aya, huyu baba mtu mzima, nyuma tingishiki, mbele ya chezi. Yapi tena jamani, mimi nimeshachoka na matukio. Kafanyaje tena?
Mume wako ananiita.
Aibu naona haya. Mayele anakutongoza wewe?
Amekuja akaniita Nimetoka zangu ndani nafanya shughuli zangu, anachoniambia shemeji wewe mzuri sana na kupenda tangu siku nyingi, yule mwanamke wangu simtaki, sijui mwanamke gani, ndio maana simpi hela, hela ninazo. Maneno kaongea hivi, mengine ya ugombanishi, sitaki hata kukwambia. Mimi nakutaka. Ndio unanitaka wewe, si shemeji yangu. Achana na hayo maswala, mimi nakutaka, nitakubadilisha maisha. Hivyo mume wako maisha gani anibadilishe mimi? Mimi naye kumbadilisha maisha mwenzie nani?
Kwanza yani umenikata hadi mudi. Mudi yote kaondoka hapa. Hivi Maelo anajielewa kweli jamani nyie? Kwa hela gani alizokuwa nazo Mungu wangu, tunaishi kwa bahati mbaya, tunaamka kwa makusudi. Maisha yetu yenyewe changamoto shoga yangu. Hatujulikani sisi tumepata wala tumekosa. Kila siku jua likichomoza, afadhali ya jana kuvutana na shati, sisi ndo habari ya mjini kwetu. Nyumba yetu muda wote imechangamka shoga yangu. Mwanaume hajui kuniachia hela hata ya kula. Kweli Maele sasa naenda kutongoza tena na wake wengine. Shoga yangu mambo mengine nashindwa mimi kuongea. Najua maana ya ndoa. Lakini baba mbona anapenda kunitia aibu mimi? Leo tu hapo nyumba ya jirani wacha wamdhalilishe shoga yangu. Kafumwa anadokoa mboga kwa jirani. Hebu niambie.
Mboga? Kwa hiyo nafikia tu ambako kufunua sufuria mtu nani kuchukua kipande cha nyama? Au ni mboga gani aliyoiba, maharage?
Baba ananizalilisha yule mwenzako. Nyodo zote zimefanya fya. Natiwa aibu mimi mwenzako mtaani hapa. Yaani ananizalilisha yule mwanaume sijapata kuona. Aya kukutongoza wewe na anajua wewe ni mke wa rafiki yake kabisa. Toka nitoke. Kakosa nini kwangu kwanza?
Na mimi kilichonileta hapa kwako, yaani kilichonileta hapa kwako ni jinsi tulivyoshibana. Ndio maana nikasema huu mguu sifanyi kitu chochote hapa, naenda kwanza kwake. Nije nikwambie, lakini tabia ya mume wako sijaipenda. Yaani sijaipenda hata kidogo, imefikia tu mpaka mume wangu. Yaani silifumbii macho mpaka yeye alijue.
Shoga yangu nikutoa wasiwasi. Yule kuku wangu nitamnyosha. Kwa kumnyosha tu nitamnyosha. Na msubiri atarudi hapa. Katoka hapa no kumi kuniachia. Hata shingo kumbe anaenda kwenda kutongoza eh. Au ana hela ile ananificha mimi mwanaume huyu.
Na ameniambia tutoke tukatafute sehemu iliyotulia. Kwa maana hela anayo, sio kwamba hela hana. Sehemu iliyotulia tutakaa bure. Yaani ningekuwa mimi ni mtu wa tamaa au ndio ambaye wale choka choka wale, ningemwambia twende.
Ila shoga yangu bata ulivyokuwa hujamkubalia. Baba yule ana tamia yule. Mimi ndo nayemjua. Maele mimi namfahamu vizuri, yule ni mume wangu mimi. Namfahamu matatu hadi ukoko. Namjua, yani namjua very very hebo sijui huko mimi namjua. Jamani, yule mwanaume wala mia hana hela yule baba. Sasa kama hana hela, kwa nini anaenda kutongoza sasa jamani? Hivi mimi ananichukuliaje? Hivi anavoniona mimi hivi anavoniona ananichukuliaje yule mwanaume? Mbaya sana. Au alivyoona hivi alivyonipausha sasa mwanamke navaa vijola mimi dada. Sijulikani msiba, sijui naenda kucheza Kigoma, sijulikani. Niko nyumbani, sijulikani. Natoka mimi, sijulikani. Mimi mwendo wa umu mama. Mwendo wa umu.
Wewe unayataka. Wewe una ubaya, nani ubaya gani? Una ubaya gani wewe? Ndio maana nilikwambia kuna nani anakutaka, uliniambiaje? Nampenda mume wangu, siwezi nikamsaliti. Kiko wapi? Anaanza kukusaliti wewe. Tena kwa shoga yako wa karibu.
Bibi we kwa
Fumbua macho wewe, fumbua macho, acha ujinga.
shoga yangu kwa kumpenda mume wangu nampenda vizuri tu. Au haja kutongoza na kuja kutugombanisha we nawe.
Mimi
Mbona sidiki wembe?
nitoke huko nije kuna nini kupe uongo?
Haya, maneno tena ya kwanza kunisifia mimi kutaka kunigombanisha na mume wangu anatoka wapi? Au asidi kiwembe unang'ata kunapuliza eh? Unamtaka. Unaona anapata. Labda nikwambie kitu kimoja, baba yule hana hela. Lipensi tu likipita pa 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 wala mia yule. Sijui unanielewa? Sasa sikiliza, naona maongezi yamekuishia. Sharifa sasa kugombana na wewe, sawa? Umekuja hapa nimekusikiliza, nimekuunga kabisa mkono. Nikajua shoga yangu, ndugu wangu, anachoniambia cha kweli na hujataka kuniambia sijui nani anakutaka, unataka ukanitongozeshe sasa.
Shoga yangu amekuwa hayo. Ukweli wangu mimi ndio unaniponza. Mimi nakwambia tu tabia za mume wako. Yeye kama anaamua kukata kona ya huku na yeye kata ya huku, unamkomoa.
Hebu toka bwana.
Mwambie mume wako sitaki, nampenda mume wangu na ananipa kila ninachokitaka. Simu tu kama hii anakupa. Atanipa nini mimi chamani?
Shoga maisha yangu.
Mimi naondoka shoga yangu.
Nenda usinikaushe mate nawe naye. Hebu we, shanchefua.
Ila aliongea kama ameniingia hivi. Hivi Mayele nyewe kumbe crazy yule mwanaume. Sasa anaenda kutongoza nini? Maisha yake yenyewe anajua mule mwanaume, Mungu wangu. Hana hela. Kila siku ya fadhali ya jana. Maisha yetu sukuma wiki. Anaenda tena kutongoza. Kumbe anijui eh. Hey. Namsubiri hapa. Kwanza aje nimkomeshe. Analeta mambo ya vulagizi hapa. Namsubiri. Ha! Hey.
Mume wangu, kitendo alichokifanya Mayele leo sijakipenda hata kidogo. Kwa ndako niambia Mayele ajue kama mimi shemeji yake. Tena zaidi ya shemeji yake. Maana kwa upande wa mwanamke wake tunaheshimiana, kwa upande wako tunaheshimiana. Mayele kunitongoza mimi?
Unachoongea ni kweli au unaniongopea? Yaani Mayele huyu rafiki yangu aje kutongoza?
Mimi ndo nakwambia Mayele amenitongoza. Alafu kaniambia kila kitu. Yaani ananitongoza mimi kwa sababu wewe una wanawake wengi. Kila kona wanawake unao.
Sikiza kwambie kitu kimoja mke wangu. Huyu Mayele mzoe kabisa, mdomo wake ni bwabwaja. Mayele ni mtu mzima, hana kazi yote ya kufanya hapa. Kwa lazima atengeze maneno ya kugombanisha watu. Ameona sisi tumetulia na ndoa yetu, analeta maneno. Ye mke wake pale anamshinda, mke wake anakuja mangapi kutuomba vyakula hapa? Mbona mimi namsiri shida zake ngapi? Lakini Mayele anachokifanya kitu ambacho cha ajabu, na nitakuja kufanya kitu kibaya.
Hivyo rafiki yangu mimi tena wa karibu anakuja kukwambia wewe habari zangu, utamwamini muamini?
Jambo la kuambiwa uchanganye na akili zako. Lakini sasa wewe unapokuja kunilaumu mimi, kunishtumu kwamba mimi na wanawake wengi nje. Mimi mke wangu mimi sina wanawake wengi nje. Labda unifundishe kutoka nje ya ndoa. Sasa unapokuja unavyomsikiza Mayele. Mayele ni mtu ambaye yani mdomo wake haujatulia. Mayele bado yuko waluwalu. Sharifa mke wangu, sina mwanamke mwingine zaidi yako wewe, na ndio maana nimepita wanawake wote nikakuchagua, nikakuoa, nikafunga ndoa, nikakuweka ndani. Maana yake nimekuheshimu. Sasa unapokuja kumpa nafasi mtu ibilisi aingie ndani ya ndoa yetu, atatuvunjia ndoa huyu.
Lakini mume wangu, Mayele ni rafiki yako. Na Mayele kila kitu chako anakijua na wewe chako unakijua. Anavyoniambia hivyo hizo habari kwamba wewe una wanawake ni kweli. Na ndio maana mimi kuna kitu tu nilishakwambiaga mimi kuna utofauti na uona, ukanikatalia. Ndio haya Mayele kaja kuongea kila kitu. Baada ya kuongea hivyo ananitongoza mimi kwamba ni bora niwe na yeye kwa sababu yako wewe. Mimi sitaki. Kama ni ushenzi wenu mnaofanya ni huko, kama ni ujinga wenu mnafanya ni huko, mimi sihitaji, msiniletee. Nikidai hela ya kusuka naipata ndani ya siku ngapi nzima nafanya kazi ya kuiomba. Kumbe kuna mtu anaiomba kwa sekunde tu anapata hela ya kusukia. Sio vizuri unavyofanya. Mimi ni mke wako. Mimi ndo msiri wako na mimi ndo kila kitu kwako. Sasa wanaowahudumia kwako, endelea nao. Tutafika tu.
Ila mke wangu mwambie, mimi naomba tupendane sana. Tusikize maneno ya watu. Nisikize mimi na mimi kusikize wewe. Letu liwe moja. Nimepeleka mahali kwa
Tuachane na hayo yote, tuachane na hayo yote. Uwe na wanawake 10 nje, uwe na wanawake 8 nje, uwe na wanawake 2 nje, usiwe naye nje. Ninachohitaji kwangu ni heshima tu. Uwape magari, majumba, manini manini, lakini ninachohitaji kwangu ni heshima. Na naomba umwambie rafiki yako, vitu vyenu mvifanyie huko, sihitaji kuvijua. Na mimi ni binadamu na moyo. Lazima nikiambiwa moyo unaniuma.
na kuahidi kwa hilo, siwezi nikakusaliti mke wangu. Umenivumilia mambo mengi sana. Umevumilia mimi kipindi cha dhiki. Kwa hiyo kukusaliti mimi hata Mungu anaweza kanihukumu.
Nimekuelewa.
Utamani, niambie ndugu yangu.
Yaani Mayele, usichekeshe hapo. Ulichokifanya kwangu nyumbani kwangu sio kitu sahihi sana.
Kitu gani tena ndugu yangu?
Yaani wewe ni wa kutoa nguo zako kwenda nyumbani kumtongoza mke wangu.
Ha? Mimi? Yaani mimi niache mambo yangu nimtongoze mkeo? Hivi ni wewe uko sawa kweli au umelewa?
Mayele, yao usitofahamu. Wakati ulichokifanya unakijua na wewe ni mtu mzima na una mke wewe.
Subiri kwanza bwana Ruta. Ina maana mkeo ndo amekuambia maneno hayo au majirani tu ambao hawatupendi mimi na wewe tukiwa tunatembea pamoja?
Wewe umefika nyumbani pale, ukamuita shemeji yako, ukaanza kumtongoza. Na isitoshe ukamwambia mambo mengi sana.
Binadamu wana husda. Nimeamini leo binadamu wana husda. Na kweli mchawi ndugu. Hivi kweli mnaacha kufuatilia mambo yenu, maisha yenu, mnakuja kunigombanisha mimi na kaka yangu? Wewe si kaka yangu wewe? Naanzia wapi mimi kumtongoza mkeo? Kwa jinsi ninavyomheshimu shemeji yangu mweusi kama vile? Ah, siwezi.
Mimi sijaambiwa na mtu.
Nimeambiwa na mke wangu mimi ambaye ni shemeji yako, kaniambia ukweli kabisa kwamba umemfuata macho makavu, umeanza kumtongoza.
Aibu naona mie, sio kweli ndugu yangu. Mimi shemeji yangu kabisa. Siwezi kufanya huo. Huo ni ujinga, afu hiyo ni laana.
Mayele, tambua mimi na yeye ni marafiki wakubwa sana. Natambua kabisa mtaa mzima unajua mimi na yeye ni marafiki zaidi ya ndugu. Kwa hiyo mimi ninachokuambia, hebu achana hizo habari.
Ruta, ngoja, kuna vitu vingine ukisikiliza maneno ya watu unakuwa utoboi. Alafu hata Mungu mwenyewe anasema samehe 7 mara 70. Fanya kama ndo kosa langu la kwanza. Mimi nawe tunaheshimiana. Sijawahi kuvunjia heshima hata siku hii moja. Kama wamezungumza kunifitinisha mimi na wewe, basi wamechemka. Mimi nakwambia ule ukweli.
Mayele.
Wameshindwa.
Mayele, usiokijua mimi ni bingwa kutongoza sana. Sasa usipoangalia mimi na mimi naenda kumtongoza mke wako na naweza nikamchukua. Ukamkuta niko naye guest.
Wewe bana Ruta bana, tunaheshimiana bana, wote watu wazima bana. Usifanye hivyo ndugu yangu bana, maisha hayapo hivyo kakaangu bana.
Ila ukirudia tena mimi mke wako atakuwa halali yako.
Sasa sio kama nikirudia kama nimefanya, yani fanya tu umesikia maneno ya watu imeshindikana basi.
Sasa rudia uone.
Ruta ukajuaje huyu? Watu wabaya. Hali baridi tu. Mke mwenyewe shobo zake bwana. Mimi nimependa basi.
Hivyo mwanaume, mimi unanichukuliaje? Eh? Kwa kipi ulichokuwa nacho wewe hadi kwenda kumtongoza shoga yangu mimi? Na isitoshe yule ni shemeji yako kabisa. Hivi mwanaume una haya wewe? Eh? Mbona ujisikii vibaya lakini eti? Unakosa nini kwangu? Mimi mbaya? Eh? Mimi nipoje kwani?
Sasa mke wangu, mbona unaanza kunilaumu tena? Sasa wewe una hela gani wewe? Wewe una hela gani Lea? Mimi mwenzio nimejipeleka pale kwa sababu maisha yetu tunayajua. Hela sina na kazi sina. Kwa hiyo mimi kama mtoto wa kiume nikajiongeza. Nikaona bora nilelewe ili wewe uishi maisha mazuri. Kwa hiyo mimi pale nalelewa. Na bahati mbaya hajakubali. Angekubali yule mke wangu, tungeishi vizuri na ningemchuna. Ningemchuna pesa zote ningekuwa nakuletea wewe kama mke wangu, jinsi ninavyokupenda mke wangu.
Mungu wangu, dunia simama mie nishuke. Kumbe nimeolewa na chizi pasipo mwenyewe kujua. Mayele kichaa. Na leti ningekujua mapema. Kama mwanaume anaonioa yupo design hii. Haki ya Mungu Mayele usingenioa. Unanipa mtihani mwanaume wewe. Hivi mume wangu, unashindwa kutafuta kazi? Kazi mbona ziko nyingi, eh? Kapiga hata debe huko stand, wanaume wenzako kule wanapiga debe kule, watoto wa kiume wanabeba hata taka wanaenda kumwaga kule, wanalipwa posho. Wewe nini unachohangaika wewe? Utakuja kupata maradhi hela yenyewe hauna, utakufa wewe.
Yaani mimi nikabebe matofali. Jinsi unavyoniona, ninavyoheshimika. Nikitembea Kariakoo ninavyoheshimika mke wangu, leo nikabebe tofali mimi. Yaani hata ufikirie mke wangu, hata uwazi. Alafu haya mambo tumeshakubaliana mimi na wewe. Kwa nini unaanza kunigeuka mke wangu? Maisha gani unanifanyia wewe? Mbona tumeshakubaliana mke wangu? Yaani mimi na wewe ni kulala tu, lakini kula mavazi ni wewe mwenyewe binafsi. Ndio makubaliano yetu. Lakini nashangaa unasahau makubaliano mke wangu, maisha yapo hivyo.
Sasa sikiliza, kuanzia leo babangu, utoniona na kuomba hata mia. Sitaki kujishughulisha kwa kitu chako chochote kile. Sijui unanielewa? Nikitoka usiniulize natoka naenda wapi. Sijui kula sikuulizi mimi, nitajilisha mwenyewe. Sijui vijola pambe baba, nitajinunulia mimi mwenyewe. Naita mzuri, najua mwenyewe unanijua na unaniona. Sawa? Kwa usitaki kabisa kuchanganywa akili yangu. Hapa mwenyewe nimeshachanganyikiwa, nataka niwe chizi. Na kuhakikishia kwa hichi unachokifanya utajuta mara 100 yake. Nitailipiza mara 1000.
Sasa mke wangu,
Kumbe unijui mimi. Sasa nakwambiaje? Ungeenda huko kote ungeuliza umeoa mwanamke wa aina gani? Nilikuwa nakustiri tu. Nilikuwa hapa nakaa kama mwanamke mwema. Baba, mimi chizi. Milembe inanijua. Mimi mcharuko, tena ni mcharuko.
mimi nilichokuwa nakuomba hapo, kama kutakuwa na uwezekano, wewe fanya mambo yako yote, lakini usiku nikirudi nikute chakula.
Hivi unajielewa wewe? Eh? Ubongo wako unafanya kazi kweli? Sasa sikiliza. Hili goma ndo kwanza linaanza. Kama season hii ni episode ya kwanza. Nitakunyoosha. Nitakunyoosha Mayele. Nesu nielewi vizuri. Uliniona tu juu juu tu kanikurupusha yani. Unajisahau eh? Unajizima data eh? Sasa nikopo najistiri tu. Hii milemba hii unaoiona eh? Nikopo nalinda ndoa yangu mume wangu. Sawa? Hivi vijola hivi unavyoona navaa hivi. Nikopo nalinda tu CV yangu hapa mtaani wasinichukulie mwanamke wa ovyo. Baba, umeakanyaga. Umeatimba. Nitakunyoosha. Kama sio nikishindwa kwa mdomo, kwa vitendo. Mjaalamu wewe.
Wewe si ndio umeanzisha?
Wewe si unataka tuishi hivi? Fresh. Fresh.